Mtazamaji, ni nusu saa dakika baada ya saa 12 jioni saa ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye habari zetu za Look Up Taarifa. Ni kutaarifu tu mengi yanayojiri humu nchini, lakini mwanzo tupate muhtasari wa habari hizi za Look Up Taarifa.
Vidokezo vinaletwa kwako kwa hisani ya
Even those institutions that have been harassing governors, wakujenge polepo, but I'm not ready to be harassed. Mimi nikikosea, I will not be seeking for hideouts. Ati governor anafichana kwa miti ati kwa sababu kuna watu wanakuja kushika yeye. Mimi utanishika kama nakaa kwa kiti.
Kwenye muktasari, gavana wa kaunti ya Turkana James Lomorukai asema kamwe hababaishwi na amri ya EACC kuhusu kukamatwa kwake kwa madai ya kughushi vyeti.
Anasema huyu kijana ni mwizi. Yeye alipata permit ya wizi. Alafu yeye ajue tena wamama inafaa wakule. Kama si hiyo, Chose arudi ama sisi Waluhya wenyewe tunaweza fanya kazi.
Haya, huyu jamaa hana record ya wafanyakazi wake. Ana ndugu zetu kutoka Ujaluoni, ana ndugu zetu kutoka tabaka ya Kenya yote, lakini ukimuuliza record ya wafanyakazi yake hana.
Kwingineko, mwili wa mwanaume mmoja umepatikana kwenye timbo katika kijiji cha Rosterman, eneo bunge la Lurambi, katika hali ya kutatanisha.
Lakini sasa hivi ile nyumba iliungua na kila kitu, hata sina hata mbele na nyuma. Mwenye tu ananisaidia tu, aki anisaidie tu, aponyeshe tu ugonjwa, anisaidie tu hata kwa school fees tu.
Na ugonjwa wa moyo unaohitaji upasuaji waiacha familia moja katika hali ngumu katika kaunti ya Kisii.
Yippee! Kamata ploti na 349K. Oh yes, for only 349,000 Kenyan shillings, you become a plot owner at the Great Oasis Gardens, Nanyuki. The Great Oasis Gardens, Nanyuki is located along the Nanyuki Rumuruti Road, only 11 minutes from the Cedar Mall and right opposite Mount Kenya Wildlife Estate. This is the best place to establish the getaway home that you have always dreamt about. For every 349,000 that you deposit or pay as installment towards any of Optivent's plot of land, you get 10K cash back instantly. Jaza basi twende Nanyuki. Bigger is indeed better.
Na mtazamaji, Ilonga nami Sammy Adika na mtafsiri wa lugha ya ishara Filista Adundo hadi tamati mwa habari hizi. Kule kaunti ya Turkana ni kuwa baada ya amri ya kukamatwa kwake kufuatia mapendekezo ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, gavana wa kaunti ya Turkana James Lomorukai amejitokeza na kusema kamwe hababaishwi na amri hiyo. Lomorukai ameitaka EACC na idara ya polisi kukoma kuwatishia magavana waliochaguliwa kwa tuhuma za ufisadi, akihoji hali hii huenda ikatatiza utendakazi wao.
Even those institutions that have been harassing governors, wakujenge polepo, but I'm not ready to be harassed. Mimi nikikosea, I will not be seeking for hideouts. Ati governor anafichana kwa miti ati kwa sababu kuna watu wanakuja kushika yeye. Mimi utanishika kama nakaa kwa kiti. Nikimbie, kwani hakuna sheria Kenya hii? Niliwitness marafiki wengine walikuwa wanakimbia mpaka wanaingia kwa ile boma ya yule mama yule kabisa, mama wa chini kabisa. They are hiding from EACC. That kind of harassment must stop. And that is the message from the Deputy President of the Republic of Kenya, Gachagua.
Na kule kaunti ya Kisumu ni kuwa gari la moshi ya abiria lililokuwa likielekea Kisumu kutoka Nairobi hii leo mwendo wa saa 12 asubuhi lilihusika kwenye ajali baada ya kuondoka kwenye njia yake. Hakuna yeyote aliyeumia kati ya abiria 250 waliokuwa wakielekea mjini Kisumu. Ni ajali iliyosababisha msongamano wa magari kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega kwenye daraja la Mamboleo baada ya gari la moshi kuanguka.
Kulingana na wakazi wanaoishi eneo hili, ajali hiyo ingeweza kuepukika iwapo serikali ingekuwa inakarabati reli hiyo mara kwa mara, huku akiongeza kuwa ujenzi wa daraja la Mamboleo huenda ukapelekea mchanga kujaa kwenye reli hiyo.
Unaona kenye imetendeka hii ni mambo ya kukosa kumaliza hii flyover, cause walikuwa wanajenga hii na waliacha mchanga mingi hapa kwa hizi sideways hizi za hii barabara. So hizo unaona hizo mchanga zinatoka huko, za huko zinakuja na za kule zinakuja. Alafu zinakutana hapa katikati. Sasa zina place za kuenda cause hapa kuna mlima. So zingine zina trend huko na zingine zinakuja huko, hazina njia. So ndio unaona alafu zinaziba njia na hiyo nini hiyo reli. So badala hii kitu ipite inapata kama mchanga imejaa. Unasikia? Alafu sasa kama imejaa haiwezi time ni wapi cause mchanga ni mingi.
We should look on how the maintenance of this train, the train here. We should look on how the people must maintain the railway, because sometimes it may happen when there is people around, when there is the motorbikes around, and it is very risky.
Hata hivyo, OCPD wa eneo hilo Evans Gitembe amesema katika mahojiano kwa simu, ajali hiyo imesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha jana usiku na kupelekea matope kuziba reli hiyo. Gitembe aidha amefutilia mbali madai kuwa serikali haijakuwa ikikarabati reli hiyo, akisisitiza kuwa ubora wa reli hiyo imeafikia kiwango kinachohitajika. Sammy Adika, Look Up TV. Na kwenye taarifa ya kutamausha ni kuwa mwili wa mwanaume mmoja umepatikana kwenye timbo katika kijiji cha Rosterman, eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega. Tukio hili limetamausha kijiji hicho kwani wakazi wanadai kuwa huenda mwenda zake aliuawa na kutupwa kwenye timbo hilo.
Hali ya sintofahamu imetanda katika kijiji cha Rosterman baada ya wakazi kupata mwili wa mwanaume mmoja katika shimo la migodi, akikisiwa kuwa mmoja wa wafanyikazi katika mgodi huo. Wakazi wakiongozwa na Vini Likoko wameelezea mwanaume huyo anadaiwa kuwa mwizi na huenda aliuawa na baadaye mwili wake ukatupwa ndani ya shimo la mgodi huo.
Kweli kwa dhahabu kuna ajali huwa zinatendeka, lakini ni huzuni sana jinsi mwenzetu amepatikana kwa shimo amekufa kwa njia ya kutatanisha. Kwa sababu kwa njia ya kutatanisha niseme hivyo, huyu kijana inaonekana hata amemaliza siku mbili hapa kwa shimo, cause leo ndio inatambulika, na usiku watu hawakufanya kazi na wanadai walifunga shimo. Tunauliza watuambie, serikali ifanye investigation, watuambie huyu kijana alikufa kwa njia gani?
Aidha, wamewataka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi ili kubaini haswa chanzo cha kifo chake.
Huyo mtu alikufa mapema. Kwa kuwa hata niliona mwingine anauliza mwingine, maji imejaa. Mwingine akamwambia imejaa mpaka kwa shingo, hata nilifanya nguo hivi. Ametoroka humo na wamewacha mwingine anakufia hapo.
Hakuna vile mtu anaweza ingia kwa shimo jana mpaka leo asubuhi anapatikana. Hatujui alipigwa, aliuawa na maaskari zake wakamtupa kwa chini. Atuelezee waziwazi ni nini kilifanyika kwa mwili wake.
Vilevile, wanakijiji wa Rosterman wamemtaka mmiliki wa shimo hilo la migodi kumpa mwekezaji mwingine kazi ambaye hata wanyanyasa wafanyikazi wa mgodi huo.
Investors mwenye ako hapa ni mtu wa kudhulumu wana Rosterman na wachimba migodi, sio mtu wa kusaidia. Hataki kuelezewa, afanyi na community, afanyi na wenye boma, yeye anafanya na maskari, anafanya na ofisi ya DCIO. So hiyo tunaomba DCC, kwa sababu huyu mtu hatatambui sub chief, huyu mtu hatambui chief. Tunaomba DCC hii shimo ifanye nini? Njaa itatuuma wiki mbili, lakini tunaomba DCC mahali yako akuje atengeneze mkutano hapa.
Anasema huyu kijana ni mwizi. Yeye alipata permit ya wizi. Alafu yeye ajue tena wamama inafaa wakule. Kama si hiyo, Jose arudi ama sisi Waluhya wenyewe tunaweza fanya kazi.
Pia wameitisha kikao na maafisa wahusika pamoja na wale wa kaunti ili malalamishi yao yatiliwe maanani.
Tunauliza kaunti, maofisa wa kaunti wakuja tengeneze mkutano hapa. Hatutakubali vijana wa perish kwa ujinga kama huu.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kakamega wakati uchunguzi wa kubaini chanzo cha kifo chake unapoendelea.
Na ni suala ambalo serikali inapasa kuingilia kati kuchunguza na kuweza kuhakikishia wakazi hao wa Lurambi usalama wao. Kwenye taarifa nyingine ni kuwa katibu wa Wizara ya Ugatuzi Julius Korir amesema kuwa serikali ya kitaifa haitasita kuchukua huduma za serikali yoyote ya kaunti iwapo kutakuwepo na matumizi mabaya ya fedha. Korir amesema kuwa kupitia Wizara ya Ugatuzi, serikali ilibainisha kuwa tayari ilikuwa imeweka mfumo wa kuhakikisha majukumu kutoka kwa kaunti hadi serikali ya kitaifa.
Ready, eh? Okay. 1, 2.
The Nairobi NMS thing was a knee-jerk reaction. Now we are putting up a framework which will facilitate or enable transfer of functions to either levels of government, so that we have now a legal instrument that can be invoked whenever there are such failures. We are also looking at a situation whereby voluntarily a county government can say, look, we are not able to manage, let's say, level 5s of hospitals. We hand it over back to the national government. Or the national government says, look, housing is not a national function. Let's give it to the county government. So what we are doing now is, as a ministry, together with all the stakeholders within the devolution family, is to put up instruments. And that one is going through the public hearing, so that now it goes to parliament for enactment, where now we have a proper framework to ensure that whenever need arises to transfer a function from one level to another, we have a very clear framework. Because when NMS was created and now the deed that I mentioned was being developed, it was just first, what do you call it, knee-jerk reaction. So we want now that, and we are trying to anticipate that kind of thing in future.
Most of the, virtually all functions according to the Schedule 4 of the Constitution that were transferred to by the Constitution to, or put for transfer by the Constitution to the county government, they have virtually all of them have been gazetted for transfer. What has not happened is completing what we call the unbundling of those functions, the identification, the costing, the identification of the resources, the staff, the facilities which need to move to the county governments. That is work that remains to be done. And that is the work which we are embarking on for the next 2 months in accordance with the President's directive.
So that continuity becomes a problem. I would want, like, if we know they have gazetted this lady.
Matatizo ya ugonjwa yameziacha familia nyingi katika ufukara na hali ngumu ya maisha, hasa wakati fedha nyingi huhitajika kutibu magonjwa haya sugu. Katika kaunti ya Nyamira, familia ya Enoch Mecha iko katika njia panda isijue la kufanya, kwani anaugua ugonjwa wa moyo unaohitaji upasuaji. Mwanahabari wetu Henry Tende ametuandalia makala haya ya Kilio Changu na kuangazia hali ya kusikitisha ya familia hii ambayo inahitaji msaada wa dharura wa wahisani kuokoa maisha.
2006 nimekuwa nikienda hospitali mbalimbali hizi ndogo ndogo kwa sababu sikuwa na uwezo. Sasa imeenda mpaka nikalemewa, lakini ikafika 2008 nikaenda MTRH ambayo iko Eldoret, Moi Referral. Nikapima lakini nikalemewa. Sasa waliniambia kuwe na 1.5 million ndio nienda kupima ugonjwa wa moyo na ugonjwa wa kidney. Sasa ikafika mahali nikalemewa.
Familia ya Enoch Mecha mwenye umri wa miaka 36 ilikuwa inajimudu kwa hali na mali hadi jinamizi la ugonjwa lilipobisha hodi miaka kadhaa iliyopita. Enoch akagunduliwa kuwa na matatizo ya moyo yaliyohitaji upasuaji na huo ukawa mwanzo wa masaibu chungu nzima ya familia hii changa.
Hata kutoka hapo nyuma nimekuwa nikisaidiwa na mandugu zangu, mama yangu hana uwezo wowote. Amekuwa akinisaidia, ameuza ng'ombe, ameuza hata shamba, lakini mwishowe bado sijasaidika. Sasa kufika saizi nilikuwa naishi mji wa Eldoret, kazi tulikuwa nayo, kazi ikaisha, kibarua ikaisha.
Ugonjwa huu ukimwacha Enoch mnyonge wa afya na kumnyima uwezo wa kuchumia familia yake riziki.
Hali hii ikimlazimu mkewe kuchukua usukani wa kutafutia familia, ugumu wa maisha na kuzorota kwa uchumi ikiwa kilio cha kila siku ndani ya familia hii.
Mimi tangu nioleke nimevumilia sana. Nimekaa na yeye kwa muda huu wote. Nimekaa na yeye, tumezaa na yeye watoto watatu. Na nimekaa na yeye nikamuelewa ni mgonjwa. Mimi nimekuwa nikifanya kazi nikimnunulia dawa saa zingine. Halafu saa zingine nachikaza ndio nilipia watoto shule. Lakini kwa saa hii vile nilifika kulipa nyumba nikaona ni gharama, nikamwambia wacha tu tuende nyumbani. Sasa tumefika nyumbani, hatuna mbele na nyuma.
Watoto wao wakipata kusoma kwa msaada wa ndugu, jamaa na marafiki na wahisani wema, japo msaada huu unafifia kila uchao.
Sasa hata huyu msichana mkubwa mwenye ako shule anasoma Marakwet, yeye hakukuja nyumbani juu sikuwa na hata nauli ya kukuja nyumbani. Halafu huyu mwenye ako form 1 yeye alipata tu mwingine tu akampandisha tu pikipiki mpaka nyumbani. Juu alikuwa anaelewa mimi.
Masaibu yao yakiingia dhiki hata zaidi walipochomekewa na nyumba na kupoteza kila walichokimiliki.
Nyumba imeungua na kila kitu yote, hata nguo hatuna. Tumepaki tu hivyo hivyo hivyo, watoto wako shule, mtoto mkubwa ako form 2, mwingine ako form 1, mwingine ako PP2. Lakini sasa wote mimi mwenyewe nimelemewa huyu mzigo, sina hata mahali hata pa kuweka hata mboga peke yake. Nimeshindwa hata kibarua siendi, juu hakuna mwenye ananichua hapa.
Familia hii ikiwa haina namna, huku wakiishi maisha magumu ya uchochole, ombi lao ni kuwa kilio chao kitawafikia wahisani watakaojitokeza kwa hali na mali kugharamia upasuaji wa Enoch pamoja na kuwasaidia kusomesha wanao na kusukuma gurudumu la maisha.
Na vile nilikuwa naenda hospitali nilipimwa nikaambiwa ni RHD ambayo mimi sielewi, lakini walisema ni ugonjwa wa moyo, moyo inaendelea kukua kubwa. Sasa ndio maana wakaniandikia hiyo madawa nitumiage ipunguze hiyo makali, ndio nikingojea kama itapatikana pesa ndio niende kupima hiyo ugonjwa ijulikane ni nini.
Lakini sasa hivi ile nyumba iliungua na kila kitu, hata sina hata mbele na nyuma. Mwenye tu ananisaidia tu, haki anisaidie tu, aponyeshe tu ugonjwa, anisaidie tu hata kwa school fees tu. Mimi haki anisaidie tu msaada tu yeyote tu. Mimi nitashukuru tu Mungu. Naomba tu Mungu tu akiusikie tu kilio changu. Nimekuwa nikilia tu, hata nauliza Mungu, kwani mimi nilifanya nini tangu nioleke kweli?
Iwapo umeguswa na hali ya kusikitisha ya Enoch na mkewe na ungependa kusaidia kwa chochote, basi una fursa ya kufanya hivyo kupitia M-Pesa kwa nambari ya mkewe Nyaboke ambayo ni 0726095815. Henry Tende, makala ya Kilio Changu.
Naam, asante sana Henry Tende kwenye makala hayo ya Kilio Chako, Kilio Changu ambayo inakujia kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Jumamosi jioni. Ni taarifa ambayo inasikitisha zaidi mtazamaji, na kama una uwezo wa kuisaidia familia yake Enoch, unaweza wasaidia kupitia nambari hiyo ambayo Henry Tende ametupa hapo 0726095815. Ni taarifa ambayo inasikitisha zaidi, na kama una uwezo saidia familia hiyo. Mtazamaji, tunachukua muda mfupi wa mapumziko, usibanduke, maana yake tukirejea nitakuwa na kufahamisha mengi zaidi, hususan kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi.
As human beings, we don't embrace change. So what we do is we want to get stuck where we are.
We need to shift our thinking and our perspective around the issues of failure.
You don't have 96 years, but you don't need 96 years to go back to school.
Okay. When I think about Destiny Helpers, when I'm like, who's adding, there you're saying, who's adding value to my life, or who's helping me get to a better place?
To handle yourself is part of it. And even being able to handle failure is a success in itself.
There are people who like, you go ask.
They never share knowledge.
Ama they tell you what you already know. A true friend is one who tells you when your face is dirty.
It's amazing where I am today, and who would have thought?
Since I met you, I've added more white hair. Yes, clearly.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
Hi guys, this is Wasim Nurani from Innovus Group. Innovus Group was founded in 2018 as a consulting group focused on providing services for all your business needs, with offices in Mombasa and Nairobi, and with a core team of experienced staff, we are able to provide you with services in audit and assurance, tax advisory, financial and ICT consultancy. Get in touch with us for more details. Innovus Group will be at the Royal Nairobi Golf Club for the Corporate Masters Golf Tournament on 1st of October. See you all there.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya habari zetu za Look Up Taarifa. Mimi na mwenzangu Filista Adundo tuendelee kukufahamisha mengi zaidi. Wazee nchini wanaendelea kulemewa zaidi kujikimu kimaisha, wakati wa Kenya wakiendelea kulalama kuhusu gharama ghali ya maisha. Hali hii si tofauti na Samson Kahiro mwenye umri wa miaka 70 kutoka kijiji cha Berea, eneo bunge la Subukia ya kaunti ya Nakuru, anayejikimu kuwalisha wajukuu wake. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Ndivyo hali ilivyo katika kijiji cha Berea, kaunti ya Nakuru. Jumba hili linaloonekana kuanguka ndiyo nyumbani kwa Samson Kahiro, mke wake na wajukuu wao chini ya ulinzi wa mwanao Jason Njiru. Huku gharama ya bidhaa muhimu ikiendelea kupanda kila uchao, imekuwa hali ngumu kwake Wanjiru kutafutia familia yake.
Tumekaa na mashida shida mpaka chakula tupati. Kama ni mimi ningeulizwa, ningetaka wazazi wangu wakae vizuri mpaka msaada tupate wa kupeleka wazazi wangu hospitali, kwa sababu sina uwezo kama hiyo kitu. Kila kitu mimi ndio tegemeo. Nisipoenda kazi wanalala njaa.
Hali ya kukosa kipato imewalazimu wajukuu wake Samson kusalia nyumbani kwani hawezi kununua mahitaji ya shule. Haya yanajiri wakati raia wa kongwe nchini wanapitia hali ngumu kujilisha na hata kupata matibabu.
Iko na baridi, iko na mamianya huko ndani. Sasa unaona mpaka wazazi wangu wanaingiza baridi kwa, tunaona mguu imefura, ni juu ya baridi.
Shida kubwa ambayo ilituguza sana ni wale wazazi ambao umeona hapa, hao wakongwe. Ukiona kama huyo guka, jambo la aibu ambalo liko pale ni kwa sababu mtoto wake huyu wa kike, kwa sababu last time tulikuja na Pampers, mmeona ule mzazi hawezi kutoka nje.
Shirika hili la MK linaendelea kujitolea kusaidia familia zisizojiweza, huku wakiwasihi Wasamaria wema kujitokeza na kumjengea Samson Kahiro nyumba bora kuliko alionayo.
Mi ningeomba tu all the well wishers ama mtu yote mwenye ameguzwa na hii na the story ya hii mji akuje tu awasaidie, a intervene.
Nyumba umeona iko na mianya mianya mingi sana, na ni kuonyeshana ya kwamba ule mzazi anaweza kuwa hata labda hana shida mingi sana, lakini mazingira ambayo ako ndio inamletea matatizo, anagonjeka, miguu yake inafura.
Kama unaweza kuwa na mtu tu anaweza kutusaidia tu, wazazi wangu tu wapone tu na tujengewe nyumba mzuri, ingekuwa at least.
Shirika hili sasa linasihi serikali ya Susan Kihika kuingilia kati na kuhakikisha wazee katika jamii wanachungwa vilivyo.
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo Brana Mwai. Huku ukame ukiendelea kukithiri na kila mwaka hali hii kutokea tena, kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza, je, serikali imeweka mikakati mwafaka kuhakikisha kuwa inaangazia vilivyo janga la njaa?
Maeneo mbalimbali wanakabiliwa na uhaba wa chakula nchini unaosababishwa na ukame. Katika Sauti ya Mwananchi leo tunauliza, je, serikali imechukua hatua ya kutosha kukabiliana na uhaba wa chakula nchini?
Bado serikali haijafanya kazi ya kutosha. Bado watu wananchi wa zile areas bado wanalia, bado wako na njaa. Kwa hivyo serikali inatakikana ijitahidi kuangalia jinsi venye itaweza kusaidia hizo area zenye ziko na njaa.
Hii mambo ya chakula, especially upande wa Northern, Eastern, huko juu kwa Waturkana, tumeona kwa miaka mingi ni kama serikali haijaweza ku solve hii problem ya njaa. Kwa kila serikali tunaona wakikuja bado tunaona tu ukame iko kubwa sana.
Hii serikali bado hakuna kitu kwanza imefanya, kwa sisi ni walichaguana juzi na bado mambo imekuwa ngumu kabisa kabisa kabisa. Juu hata tunapitia magumu, especially wale tuko mashinani, tuko kwa shida kabisa, juu hata watoto wengine wanalala njaa na tuko hapa Nairobi.
Sioni ikifanya chochote kwa sababu tunaona tu wanasiasa na wale ambao wanahusika wakitembea huku na huku bila kujali, wakifanya siasa zao na mambo mengi. They are just moving around from everywhere, doing nothing, and they are not even talking about whatever is happening. For example, in Northeastern, and there's still other areas, for example, in Isiolo, we've got so many people suffering there, and we understand that in order for anybody to curb famine, we know that naturally we have water underground. We don't care how many meters it is. So those people should be provided with water. And when there is water, then agriculture will flourish. And then after flourishing, they will have enough food for themselves. They can only be helped through being given water. Let water be drilled everywhere. They have the money, they have everything. Why should you take 1 million, food worth 1 million, and to drill a borehole is just 1.4 M? We better be given water and some products as we wait for that food, which we used through domestic agriculture. We shall have food.
Hayo ndio baadhi ya maoni ya Wakenya katika Sauti ya Mwananchi. Monrose Murugi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana Monrose Murugi kwa taarifa hiyo ya makala ya Sauti ya Mwananchi. Kwingineko, wanafamasia katika kaunti Kakamega wamewarai wakazi kujiepusha na ununuzi wa madawa kiholela bila ya maagizo kamili kutoka kwa daktari. Hii ni baada ya nchi kuendelea kurekodi ongezeko la matatizo ya kiafya kutokana na mtindo huo. Priska Njeri na maelezo zaidi kwenye mseto wa kaunti, kisha mtazamaji tutakuwa tunapata safu ya spoti.
Wafamasia waliwashauri wakazi wa kaunti ya Kakamega kupata maelezo sahihi kutoka kwenye vituo vya afya kabla ya kutembelea maduka ya madawa ya jamii. Hii ni baada ya visa vya wagonjwa wanaodhoofika kiafya kuripotiwa kuongezeka kutokana na kutegemea dawa za juu ya kaunta.
Na tumegundua ya kwamba hii wakati yenye tuko sasa si wakati mzuri, kwa vile hii maviini vimekuwa resistant to madawa ambayo yako, hii antibiotics na hii antiviral na hii antifungals na antiparasitics. Sasa tungependa kuhimiza wananchi wawe wakikuja hospitali wanapewa prescriptions ndio wananunua hii madawa. Hatutaki hii maneno iende out of hand, kwa vile wakati tuko sasa inatarajiwa by mwaka wa 2050 hakutakuwa na madawa ambayo yanatibu haya mabakteria, maviini na mafanga na maparasite. Hatutaki tufike hapo.
Aidha, waliwataka jamii kuzingatia masharti wanayopewa na daktari ili kukamilisha dozi zima kama walivyoelekezwa.
Kwa sasa tungependa kuhimiza hawa Wakenya kwa jumla na wanadamu kwa jumla pia wawe wakizingatia hii maneno. Si maneno magumu kama kuosha mkono kabla ukule, kuosha mkono baada ya kutoka kwa choo. Tena tukizingatia maneno ingine kama kabla ukipewa dawa hospitali una make sure umemaliza, kama ni ya siku 5, kama ni ya siku 7, una make sure umemaliza hiyo antibiotic yako, hiyo dose. Tena ukikuja hospitali Utapata wahudumu waliobobea katika hii fani tofauti tofauti za afya. Na sasa
Viwanjani ni kuwa timu ya taifa ya voliboli ya wanawake Malkia Strikers wamepoteza mechi ya kwanza dhidi ya wenyeji.